Good morning. Nabii naombea Afrika, nimeona kifo cha rais na naombea katika jina la Yesu.
Tusaidia kazi. Ikaja kwa Mheshimiwa Rais Kikwete, hakumwacha, akaendelea naye na kumpa majukumu mbalimbali. Kwa hiyo utaona jinsi alivyokuwa mtu wa
Naam. Mtazamaji, kama unavyotazama hapo taratibu pale uwanjani zinaendelea na mwili kama ambavyo tunashuhudia, ndio unaondoka kwenye uwanja wa ndege wa Mwanza kuelekea uwanja wa CCM Kirumba. Kama ambavyo tunashuhudia gari ile. Watu unajua, wakati mwingine watu wanazungumza wanasema kama ile gari na nyinyi inasafiri inaenda na mbona gari kama ile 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 gari inabeba mwili katika maeneo yote. Bila shaka Jeshi la Wananchi wa Tanzania wana magari ya namna hii. Na pale tunashuhudia gari ile taratibu inatoka kutoka kwenye uwanja huo wa ndege wa Mwanza, na bila shaka utakapotoka tu na kuingia barabarani tutaanza kuona idadi ya watu ambao wako Mwanza ambao wanasubiri kuona mwili wa rais wa awamu ya tano, hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Na watu wameona Dar es Salaam, wameona Dodoma, wameona Mwanza, wameona Zanzibar, lakini hii ambayo ya Mwanza watu wanasema kwamba hebu tusubiri Mwanza watampokeaje, kwa sababu ni ukanda ambao rais wa awamu ya tano Dr. John Pombe Joseph Magufuli ndiko alikotoka, ukanda huo wa Ziwa.
Ndio.
Bahati.
Na ndicho hicho kitu ambacho kwa sasa watu wengi wamekuwa wakisubiri kuona Mwanza itakuwaje, na nadhani ndio maana hata Mwanza pia wamepewa fursa, kwa sababu ndio eneo ambalo Rais Magufuli anatoka Mwanza na mipaka yake, na tuna imani katika miji mingine mikubwa ambayo iko jirani na Mwanza watajitokeza kwenda kuuaga mwili wa mpendwa wao. Na unapokuwa unatoka hapa pia kuelekea katika uwanja wa CCM Kirumba, ukitoka katika uwanja wa ndege wa Mwanza, tuna imani pia barabarani, tukiachana na zile barabara ambazo zimetajwa ambazo utapita ukitoka CCM Kirumba, katika barabara ambazo pia utapita ukitoka katika uwanja wa ndege kuelekea katika uwanja wa CCM Kirumba, tunaamini pia maeneo hayo wananchi wa Mwanza na maeneo ya jirani wa jiji la Mwanza watakuwa tayari wamekushajipanga kwa ajili ya kusindikiza mwili huu kuelekea katika viwanja vya CCM Kirumba rasmi sasa kuanza kwa dua na sala pamoja na salamu mbalimbali za wale ambao watatupa salamu katika uwanja.
Mtazamaji wa ITV na Capital TV, msikilizaji wa Radio 1 na Capital Radio, mwili ndio huo umefika katika uwanja wa CCM Kirumba Mwanza, na hapo kama unavyoshuhudia ndani ya uwanja watu ni wengi, na kama unavyoshuhudia hapo wako na shauku ya kuweza kupokea mwili wa hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Kama tunavyoona gari ya kwanza hiyo ambayo imebeba waandishi wa habari inakata kona kuingia ndani ya uwanja, na gari nyingine zinafuata taratibu namna hii, huku taratibu zingine unasikia brass band hiyo ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania ikiwa kama unavyosikia. Na tayari katika uwanja wa CCM Kirumba mwili huo ndio unaingia sasa. Watu wote wamesimama. Katika hali hii Dokta, unaweza ukaeleza hisia za wananchi ambao walikuwa na shauku ya kuona mwili pindi wanapoona gari inaingia namna hii?
Kwa kweli ni simanzi sana. Kama tulivyokuwa tunafuatilia hapa kwa karibu, umeona watu wamediriki kutoka tangu uwanja wa ndege, wanakimbia na gari lilobeba mwili wa hayati Dr. Magufuli. Kwa hiyo kimsingi ni simanzi kubwa sana. Utaona hapo nyuso za watu waliohudhuria pamoja na viongozi. Na kama tulivyosema awali kwamba Mwanza ni kitovu cha kanda ya Ziwa, na hayati Rais Magufuli katika historia yake ya maisha pia nadhani aliishi Mwanza wakati anafanya kazi ya ushirika kama sikosei. Kwa hiyo ni nyumbani kama ulivyosema awali kwamba msiba tumefiwa wote, lakini Mwanza wenzetu lazima itakuwa imewagusa zaidi kwa sababu walikuwa ni tumaini lao, wanawakilisha vizuri. Kwa hiyo kwa kweli ni huzuni isiyoelezeka.
Wasiwasi wangu ni kwamba Abdalla, wale watu ambao walikuwa
Wanafuatilia, ndio.
wanasindikiza mwili wakati unakuja huku CCM Kirumba, tumeona pale nje ya uwanja kama wamezuiliwa sasa ili mwili uweze kuingia kwa nafasi ndani. Sasa sijajua kwa sasa kama watakuwa wamepewa nafasi na wao waweze kuingia na pengine
Sidhani, kwa sababu uwanja tayari umejaa pomoni kabisa, unaona kwa sababu ukiruhusu lile kundi tena likaingia ndani, hali ambayo umeiona huko barabarani, sidhani kama kutakuwa salama ndani ya uwanja.
na ni kundi kubwa sana
Nadhani kutakuwa kuna utaratibu maalum ambao utakuwa umewekwa pengine wakati ule wa kuaga, kama watu wataruhusiwa kufanya kama walivyofanya Zanzibar, labda watu watapita kama wanauaga watoke, ukimaliza unatoka waweze kuingia.
kwamba wale wanaoaga watoke nje moja kwa moja, wale wengine waingie labda
Na kwa shauku na jinsi ilivyo, kwa kunaweza kuamini, unaweza kushangaa watu wanaambiwa watoke, lakini mtu akatoka akarudi tena akapita kutaka naam.
na kundi lingine kama linaingia.
Lakini kwa utaratibu ambao ulitumika labda Dar es Salaam labda na Dodoma, mara baada ya labda baadhi ya viongozi labda mkoa wa Mwanza kuweza labda kupita na kuaga, huenda labda utaratibu ule wa kuzungusha gari kupita kwenye uwanja mara tano kama ambavyo ilifanyika kwenye Dar es Salaam na kule Dodoma, huenda labda napo inaweza ikafanyika hivyo kwenye uwanja wa CCM Kirumba, na wale wengine wote walioko nje wataendelea kujipanga barabarani na wakauaga mwili kutokana na kwa mujibu wa ratiba ambayo imetolewa na mkuu wa mkoa kwenye zile barabara ambazo mwili unatarajiwa kupita.
Na tutawakumbusha baadaye, lakini Abdalla, naona pia kama wanauzungusha au wanatafuta sasa sehemu ya kwenda ambapo utakaa.
Mwili sehemu zote, na nilikuwa nafuatilia kwenye viwanja, mwili unapoingia unazungushwa mara moja.
Ndio. Aha, uwanja mzima
Unazungushwa mara moja uwanjani, alafu baadaye unaenda unasimama sehemu ambapo utashushwa na kuwekwa kwenye ile eneo maalum ambalo limetengwa kwa ajili ya watu kuaga. Taratibu namna hii, unaona kwenye ile zulia jekundu, na bila shaka mwili utasimama hapo na utashushwa hapo.
wamekaribia zulia jekundu lile.
Naam, kama ambavyo tumebashiri na kusema kwamba huenda utashushwa hapo. Unaona gari ile ambayo imebeba maafisa usalama tayari wamekwishateremka, na pikipiki hizo ambazo zinasindikiza mwili na zenyewe zinapita kwenda kuchukua nafasi, na gari ile ambayo imebeba mwili wa hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli na yenyewe inasogea eneo lile, na bila shaka pale ndipo ambapo utashushwa ili kupelekwa kwenye eneo lile maalum ambalo limetengwa kwa ajili ya watu kuweza kuaga na taratibu nyingine zote zitakazofanyika uwanjani. Bila shaka tutatangazia utaratibu, na hapa tunaendelea tu kuangalia na kusikiliza. Kwa yule anayetusikiliza kupitia Radio 1 na Capital Radio, mwili tayari umefika kwenye uwanja wa CCM Kirumba Mwanza, na tayari ile gari ambayo imebeba mwili huo imekwisha simama na kwa taratibu zile ambazo zinasubiriwa pengine katika kushusha na kuweka sehemu ambayo imetengwa kwa ajili ya shughuli hiyo. Kwa mtazamaji wa ITV na Capital TV, bila shaka unashuhudia kile ambacho tunakisimulia, ile picha ambayo ina taswira ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli imekwisha bebwa na mmoja kati ya askari wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Naam, na moja kwa moja hebu tusikie yale yanayoendelea uwanjani.
Na mtazamaji wa ITV na Capital TV, vilevile msikilizaji wa Radio 1 na Capital Radio, hiyo ndio hali halisi ambayo umeishuhudia. Na yule unayetusikiliza, mwili tayari upo kwenye uwanja wa CCM Kirumba Mwanza, na taratibu pale za kijeshi ndio zinafanyika sasa, na kama unavyosikia brass band ambayo ilikuwa inatumbuiza hapo. Na kwa yule ambaye alikuwa anatufuatilia kwenye ITV na Capital TV, hali ndio hiyo. Namuona Waziri Mkuu wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa yuko hapo. Naona kama hivyo wananchi, mwananchi huyo anaongea maneno, lakini sio tu kama anaongea maneno, yale maneno kuashiria kwamba ameguswa na uchungu wa kile anachozungumza. Waziri Mkuu huyo Kassim Majaliwa, na akiwa anatafakari jambo. Mwili ndio huu hapo kama ambavyo tunauona tayari umekwisha fikishwa katika ile eneo ambalo limetengwa maalum kwa ajili ya kuaga, na
Wakati wanabeba mwili, kofia walikuwa wamezivua, naona sasa wameshauweka mwili, sasa ndo wanavaa zile kofia zao wanajeshi hawa, na wamemaliza sasa, wametoa saluti zao pale kwa mwili, nafikiri kabla hawajatoka katika lile eneo. Nafikiri ni ndo protocol za kijeshi kwamba mnapobeba mwili lazima kofia zile kwanza wazivue, alafu wameshaweka mwili.
ndio taratibu katika sehemu zote ambazo tumeshuhudia bahati. Na Jenista Mhagama huyo ni moja kati ya wanakamati
Ndio.
ya mazishi, lakini naona Patrobas Katambi kwa nyuma yake pale, hao wote bila shaka.